Kwa mujibu wa taarifa ya Baraza la Sanaa la Taifa la Tanzania, nazungumzia BASATA, ikiwa watu wengi wanasubiria hafla za ugawaji tuzo ya tuzo za TMA, nazungumzia Tanzania Music Award ambazo zitafanyika siku ya Jumamosi tarehe 29 pale Superdome Masaki pale jijini Dar es Salaam. Moja kati ya hafla ambayo inatarajiwa kuonekana katika hali ya ukubwa zaidi mara baada ya kutoka kwa zile categories na kutangazwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambayo ilitangaza majina ya wasanii pamoja na kazi ambazo zimeweza kuwania katika tuzo hizo. Na hii ilikuwa ni imetangazwa rasmi na waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, ikiwa tarehe 6 mwezi wa 4 2023, Balozi Pindi Hazara Chana pale jijini Dodoma. Sasa moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuzungumziwa kwa kiasi kikubwa sana ni zile nominations ama wasanii kuwa nominated kwenye categories tofauti tofauti. Kila mtu akawa na maoni yake, lakini pia kwa upande wa Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye ameweza kupendekezwa mara nyingi zaidi kwenye categories nyingi, na yeye binafsi hakuweza kufunguka ama kutoa malalamiko kama wasanii wengine ambao waliweza kuzungumza. Kuna mtu kama Mbosso aliweza kuzungumza hivyo, kuna mtu kama Rayvanny aliweza kukosoa tuzo hizo, ikawa imeenda kwa staili yake. Sasa kupitia kurasa wa Instagram kwake Harmonize TZ ameweza kushare ujumbe akiwakumbusha mashabiki wake kuendelea kumpigia kura, na hivi ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Hii ni mara baada ya kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia akawafahamisha kwamba Harmonize nominated categories, yani zile categories ama vipengele ambavyo Harmonize ameweza kupendekezwa. Sawa, yupo katika categories 9, ambayo category ya kwanza ni Best Male Bongo Flava Singer of the Year, alafu category ya pili ni Best Bongo Flava Song of the Year, lakini pia category ya tatu ni Best Male Musician of the Year, category ya nne Best Song of the Year, category ya tano ni Best Album of the Year, nafasi ya category ya sita ni Best Music Video of the Year, category ya saba Best Collaboration of the Year Outside, ikiwa inahusisha Miss Bantu, lakini pia category ya nane ni Best Collaboration of the Year Tanzania ikiwa ni inahusisha Champion, lakini pia category ya tisa na ya mwisho ni Best Collaboration of the Year Tanzania kupitia wimbo Anaogopa. Sasa Harmonize ameandika 2022 ama 2022 was big, 2023 bigger than. I can't thank you enough. God bless you all. Let's vote for the most nominated artist. Akaandika 9 categories, akaka emoji za kupata vikombe pale 9, alafu akaitagi pale akamention Tanzania Music Awards, akaandika single boy loves you all, akaka emoji ya makopa, alafu akika kitu kama medali hivi. Sawa, hii ni ishara ya kwamba Harmonize ameweza kujipatia vithibitisho kwamba yeye ndio msanii ambaye amekuwa nominated mara nyingi kuliko msanii mwingine yeyote kwenye hizi tuzo za TMA, kwa maana ya kwamba ameweza kujigamba pia vikombe vyote 9 vinakwenda kwake. Ndio maana ameweza kuweka pale emoji za tuzo ama vikombe pale 9 vyote, akiwa anaashiria kwamba hizi tuzo zote lazima ziende kwake, kitu ambacho watu wengi wameweza kumshauri ama wameweza kucomment na kuweka maoni yao mbalimbali, kwa sababu masuala ya tuzo ni matokeo. Mara baada ya kuvote huwa inatangazwa matokeo na unaweza ukawa umejihakikishia kwamba utashinda, lakini vinginevyo ikawa sivyo, ama unaweza ukajihakikishia kwamba upo katika hali fulani, lakini votes ama zile kura ndo zikaweza kuthibitishia kwamba wewe nafasi yako iko vipi. Karibu sana kwenye Promo Entertainment. Mimi ni Piwa Magic, ladies and gentlemen, niko na energy ya kutosha, physical and mental fit kwa ajili ya kupatia hizi zote za kiburudani. Lakini pia kama ndo kwanza unakuwa mwanafamilia yetu wa Promo TV, Promo Entertainment, karibu sana kwenye kubonyeza pale subscribe button nyekundu mkono wako wa kulia pale, alafu mbele yake kidogo utaona alama kengele, gusa tu mara moja, utakuwa mshikaji wangu kinaoma. Sasa kuna comments nyingi ambazo wameweza kuziweka mashabiki kuhusiana na hili sakata ambalo Harmonize yeye ameweza kulizungumzia na kuthibitisha kwamba hizo tuzo zote anaenda kuzichukua yeye binafsi na hakuna msanii ambaye ataweza kucompete naye kwenye hiki, kwa mujibu wa post ambayo ameiposti, na ameweza kujigamba mara kadhaa kwamba yeye ndo msanii ambaye ameweza kuwa nominated ama ameweza kupendekezwa mara nyingi zaidi. Sasa kwenye comments pale naendelea nataka nikusomee comments za mashabiki ama wadau mbalimbali, ujue wana kipi cha kuzungumza kuhusiana na kwenda kusherekea sasa tuzo hizi ama hafla ya ugawaji tuzo tarehe 29 pale Superdome Masaki, Dar es Salaam.
Kuna huyu anaitwa Type 7 anasema bro, unaopiga mwingi sana, never seen like you bro, best musician of all the time, I love you Konde till I die. Akiwa anaashiria kwamba brother anaupiga mwingi sana kwenye game yake ya muziki, hajaweza kumuona msanii mwingine kama Harmonize. Amesema msanii bora wa muda wote, anampenda sana Harmonize. Iko hivyo. Na huyu anaitwa rapper Jason underscore TZ anasema Tanzania Music Awards hii umechukua kaka. Amewamention pale TMA, lakini pia akamwambia Harmonize amechukua. Iko hivyo. Na huyu mwingine anaitwa Vicky underscore dot Africa dot one anasema pamoja sana brother. Iko hivyo. Na kuna huyu mwingine anaitwa Garincha underscore boy anasema hapo naona hizo tuzo zote zako kaka, muda wa kujaza kabati la Konde Gang sasa. JRRY underscore Nasi anasema kuna mijinga ilisusia hizo tuzo, ikiwa anaashiria kwamba kuna wasanii ama watu wadau fulani fulani hivyo waliweza kususia tuzo hizi na kutokujihusisha kwenye tuzo hizi. Akiwa anamzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimuhusisha sana kulingana na ule wasimu ama changamoto ama competition ambayo wanapeana Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii comment moja kwa moja inakuwa inamhusu Sheikh Mansour aka Diamond Platnumz. Sawa, alafu huyu anaitwa Changuhela underscore D underscore Tycoon anasema alafu unakuta mkeka unachanika, mbona utalia? Akiwa anaashiria kwamba matokeo ya issue kama hizi kura ndio huwa zinaamua. Kwa hiyo Harmonize asijigambe sana, huenda mkeka ukaja ukachanika pia alafu akajutia kwa hiki ambacho anajigamba kwamba vikombe vyote anakwenda kuvichukua yeye ama tuzo zote. Sasa huyu Zuchu underscore Wasafi anasema msanii kama unatumia gari aina Range wewe ni Zuchu. Sawa, alafu anaitwa Zaidi anasema Konde, anasema for everybody. Alafu huyu anaitwa Garicha amejirudia tena anasema hapo naona hizo tuzo zote zako kaka, muda kujaza kabati of course. Bana, big up sana kwako pia. Na huyu mwingine anasema anaitwa DJ underscore Amani underscore TZ anasema baba wa imani Harmonize. Sawa. Alafu mwingine anasema anaitwa Aucho Official anasema chukua hizo hizo, maana ni uchafu tu, tunahitaji tuzo za mbele, achana na hizo alizoandaa Dr. Kumbuka. Haya ni maoni ya huyu mfuatiliaji. Sisi tunachukua maoni kama yalivyo na kuweza kuyawasilisha kwako ili utuambie pia na wewe inakuwaje. Sasa huyu mwingine anaitwa Swaga underscore, Swanga underscore JR underscore Swanga JR anasema hizi ni tuzo za ma underdogs wote, akiwa anaashiria hivyo kwa upande wake. Alafu It's Nicolaus anasema Tembo kasema tunabeba, iko hivyo. Alafu pia Chamaya anasema Chamaya underscore 1523 anasema naogopa lazima upate kura yangu, iko hivyo. Na huyu mwingine anaitwa Paul anasema haipingwi hapo bro, ja bless bro, make yes, make a bro pale, sijui ni make money na issue kama hizo. So she is Tekla anasema pia best collaboration, lakini haishii hapo tu. Ben underscore Kagame anasema huu mwaka ni wako jeshi tena kindakindaki, hilo halina ubishi. Hiyo ni maoni yake yeye binafsi. Alafu huyu anaitwa Man 01 anasema lol bro, got a 9 nomination is TZ and say he the big among East Africa bro, maybe in TZ. Akiwa anaashiria kwamba ameweza kuwa nominated ama ameweza kupendekezwa kwenye categories 9, na anasema yeye ni miongoni mwa yeye ni miongoni mwa wasanii bora kwa upande wa Afrika Mashariki. Alafu Meng Wahid anasema Konde Jeshi Teacher Bakhresa aka Kwame pia amempa majina hayo ya watu maarufu duniani akiwa anaendelea kumzungumzia Harmonize. Iko hivyo. Sasa huyu anaitwa Tumaini Tonics anasema bado sijaona kukutoa kwenye playlist yangu. Mwingine anaitwa Elin underscore cute anasema mimi ni huo, lakini Harmonize wewe ni ungewaachia wengine, sio level zako, ushakuwa mkubwa zaidi ya tuzo. Hayo ni maoni yake pia.